Mkulima mmoja alikata miti kila siku kwa shoka lake. Siku moja shoka lake likaanguka mtoni wenye kina kikubwa. Aliketi kando ya mto akilia, "Shoka langu, nitafanyaje sasa? Sina pesa ya jingine." Ghafla, pepo wa mto alitokea. "Kwa nini unalia?" Mkulima alieleza shida yake. Pepo akaruka mtoni, akarudi na shoka la dhahabu. "Je, hili ni lako?" "La, langu ni la chuma tu," mkulima alijibu kwa uaminifu. Pepo akaruka mara mbili zaidi, akarudi na shoka la fedha, bado si la mkulima. Hatimaye akarudi na shoka lake la chuma, ambalo alikiri kuwa ni lake kweli. "Kwa sababu wewe ni mwaminifu, nitakupa vyote, dhahabu, fedha na chuma," pepo alisema. Jirani yake alijaribu kudanganya kwa tamaa, akasema shoka lake ni la dhahabu. Pepo alijua uongo wake. "Kwa sababu umedanganya, hutapata hata shoka lako la chuma." Shoka zote zilipotea. Funzo: uaminifu huleta thawabu, tamaa huangamiza yote, na wema huzaa baraka zisizo na kikomo.